Hello, mambo vipi mtazamaji wa The Minute Show? Siku ya leo bwana, tuko pande fulani hivi za Sinza, tuko Switch Record. Lakini hiyo sio ili basi kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wa The Minute Show unaenda kuondoa ile kiu yako yote ya maswali kuhusiana na producer ambaye anakuja kwa kasi sana. Na kuna mzungumzia S2KIZZY kutoka Switch Record. Mambo vipi?
Poa poa.
Labda kwa mtu ambaye labda afahamu labda jina lako halisi, anajua tu S2KIZZY, S2KIZZY, S2KIZZY ni nani?
S2KIZZY, jina langu halisi huwa sipendagi sana liwe public, but me S2KIZZY ni music producer from the music industry of Tanzania. A boy from Mbeya City, Green City. Mimi ni Mbeya boy unajua. Kwa hiyo S2KIZZY ni producer ambaye anapatikana SMG Switch Music Group. Yeah.
Kwa nini S2KIZZY? Yani kwa mwaka 2018 naweza nikasema mwaka wako ambao umekuwa mkubwa sana. Kuna maproducer wengi ambao wameanza labda tangia muda mrefu, wana miaka 5, 6, 7, wanatoa nyimbo zina hit afu hatuwasikii tena. Kwa nini S2KIZZY?
Kitu ambacho mimi nakishukuru ni kwamba mimi huwa napenda kujituma, yani mimi napenda creativity. Mimi nikiwa nafanya muziki napenda nifanye kitu kuwe na wow kwenye hiyo nyimbo, kwenye hiyo beat, kwa sababu mimi na focus sana kwenye vitu vizuri. Kwa hiyo always napenda kujifunza, napenda kujua kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo sifanyi kitu kwa ajili ya leo, nafanya kitu kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo napenda kufanya vitu tofauti, napenda kufanya vitu ambavyo mtu akisikia anaona yes, this is new. Kwa kama kitu kipya na ni kizuri basi kitadumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo inanisaidia mimi kusustain na kuendelea kuwepo kwenye music.
S2KIZZY ukiachana pia na kuproduce ngoma mbalimbali, lakini pia watu wengi pia wamekufahamu kupitia ngoma ambazo umeshirikishwa. Mimi naweza kusema nilianza kufuatilia kwenye mziki, labda ukiachana na kuproduce ngoma, nimeanza kufuatilia kupitia ngoma yako Nikiwa Pili.
Ya ngoma Hesabu Nikiwa Pili na JOHMAKINI.
Kwa nini alikuweka S2KIZZY? Labda ushawahi kumuonyesha labda una uwezo wa kuimba, ni kitu ambacho unacho siku nyingi au ni kitu ambacho kimekuja baada ya kuanza kuproduce ngoma?
Mimi nilikuwa nimefanya beats, Brother Nick akafanya verse nini nani, lakini mimi nilikuwa naimba, lakini sikutaka kuonesha kwamba naimba kwa sababu muziki nilishafanya obviously before sijaanza production, na ni kipindi cha zamani, kipindi niko primary unajua. So nilifanya, it was like nimefanya nikaweka njia tu, like nikitaka mtu aje apite afanye. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Brother Nick akaona yes, mbona kama kitu kizuri kina sound. Lakini akifanya mtu nahisi kama kita sound vizuri zaidi, akaniambia no, kumbe unaweza kufanya, kama unaweza kufanya basi fanya, tuweke maneno tufanye. Kwa tukaandika chorus tukafanya, na sikutegemea watu kama wataipokea kwa stereo. It was nice na imenifanya nipige hatua moja kwenda nyingine katika music career yangu.
Na ulishawahi kufikiria kwamba utakuja kuwa msanii mkubwa Bongo, au nini ambacho kilikuwa kati yako, kuwa producer mkubwa au kuwa mwanamuziki mkubwa?
Mimi huwa napenda, mimi nahesabu kwa kitu kimoja kwamba kwenye muziki mimi ni mwanamuziki, naweza nikaproduce, naweza nikaimba, naweza nikacompose, naweza nikaandika, naweza nikaandika, weka melody, anything can happen. Kwa hiyo ndoto yangu mimi ni kufanya muziki kiujumla au sanaa ya muziki kiujumla ije kunilipa, haijalishi kwenye kuimba, haijalishi kwenye production, haijalishi kwenye nini. Chochote kile ambacho mimi nakifanya nataka kiwe kina impact, positive impact kwangu. Kwa kama muziki utakuwa na positive impact kubwa, basi nitakuwa nafanya muziki, lakini siwezi kuacha kuproduce. Kama produce utakuwa na impact kubwa, basi nitakuwa nafanya production, lakini siwezi kuacha pia kufanya muziki. Yeah.
Umeshawaandikia wanamuziki wangapi wakubwa?
Hiyo sipendai kusema, lakini tunasaidianaga studio. Unajua moja ya kazi ya producer pia ni kusaidiana na msanii. Kwa ni wasanii wengi tunashirikiana nao, tunaandika yeye.
Niliona picha moja kupitia Instagram yako, umeposti bendera, umemposti Rayvanny, then kuna bendera ya Nigeria, kuna bendera ya Tanzania. Kitu gani ambacho kinakuja labda Rayvanny afu Nigeria, Tanzania? Yeah.
Mimi huwa napenda exclusive na napenda surprise. Hatujaweka sauti kwenye ile video cause ni surprise. Kwa watu wategemee tu collab, international collab kati ya Rayvanny na msanii kutoka Nigeria. That's why tumeweka Tanzania na Nigeria. Kwa vitu vingi vinakuja. Still tuna ngoma nyingi, tuna ngoma kibao tushafanya. Kwa watu wategemee vitu vikubwa. Ngoma za OMGs pia zinakuja nyingi ambazo ni kali, international collab, ngoma ya kwa watu waendelee kufuatilia, wataona vitu vizuri vingi vinakuja.
Na niliona pia kuhusiana na Pochi Nene. Pochi Nene remix yake labda tuitarajie lini?
Remix ya Pochi Nene ishatoka, ila video watu watarajia hivi karibuni kwa sababu tupo kwenye mipango na tushaanza mipango, kwa watu watarajia hivi karibuni tutaachia video.
Na umeshafikiria kufanya kazi zako mwenyewe labda S2KIZZY, unasimama wewe kama wewe bila kumshirikisha mtu au bila kushirikishwa na mtu?
Ya, kazi zipo lakini muda wa kutoa siwezi kusema kwa sababu ni project ambazo bado zipo chini ya cover. Kwa hiyo ikifika muda tutatangaza na watu wote watajua. Yeah.
Na katika ngoma zote unazofanya blaza, huwa unapania au ni nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani inafika kipindi kwamba yani ule msanii haonekani, yani watu wanaachana na msanii wanaanza kufuatilia wewe.
Hamna, mimi nahisi mimi huwa napenda kufanya kitu kizuri, kwa sifanyi tu kwa sababu msanii mkali basi mimi nionekane msanii kanibeba. Mimi napenda nifanye kitu changu kizuri to the extent ambayo niseme yes, hapa ndo mwisho wangu, nimefanya kitu kizuri. Ndio maana utaona ngoma zangu nyingi watu wanakuwa na focus hadi kwenye beat, kwa sababu unakuta sio maajabu tu ya msanii bali hata kwenye beat nafanya vizuri, kufanya kitu kikubwa watu wanakuwa wanapenda. Nje ya Tanzania msanii ambaye haishi kufanya na wasanii wengi, lakini WIZKID is one of the baddest ambaye natamani kufanya naye kazi. Ingawa bado tupo kwenye process na nini na nini, lakini kati ya msanii ambaye napenda kufanya naye kazi WIZKID, Davido, wasanii wengi, lakini hao ndo most of the time napenda kufanya, natamani nifanye nao. Yeah.
Mbona umefocus sana kwenye Nigeria, WIZKID, Davido?
Kwa sababu
Why not South Africa?
South Africa nishafanya na Cassper, nishafanya na Cassper, nishafanya na Nasty, nishafanya na wana wa South wapo ambao nimefanya nao.
Okay.
Kwa hiyo ni bado tu project ambazo zinakuja, watu wategemee tu vitu vinakuja. Yeah.
Na shabiki wa S2KIZZY labda atarajie nini kwa baada ya hizi ngoma zote ambazo umezifanya ambazo zimeshatoka? Atarajie nini ambacho hakuwahi kukiona kupitia ngoma zako ambazo zimepita za nyuma?
Watu watarajie maajabu makubwa. Yaani this time tunakuja vizuri. Kwa hiyo watu watarajie maajabu makubwa zaidi haya ambayo wameyaona. Yeah.
Okay. Ilikuwaje ukaribu wako na mwanadada Posh? Maana inasemekana ndo mtu ambaye unadate naye sana na mmeonekana sehemu mbalimbali. Ilikuwaje mpaka ukampata mtoto mkali nini?
Umesema?
Posh. Yaani mahusiano yenu yalianzia wapi baada ya wewe kuwa unafahamika au yalianza kabla haujafahamika yani na watu wote wa Tanzania?
Da, hapo siwezi kulizungumzia hilo. Yeah.
Lakini ni mtu wako ambaye wa karibu, huwa mnaonana mara kwa mara.
Da. Yaani kwani umeniuliza hivyo kwanza?
Nimeshaona sehemu nyingi.
Ushatuona mimi na Poshi?
Na una malengo ya kufunga naye ndoa?
Hamna, unajua nini? Unajua project, kuna project tunaandaa project.
Lakini hata Zari na Diamond zilikuwa project, afu baadaye project akaja Tiffah, akaja Nilan. Kwa hiyo na sisi tutarajie mambo makubwa kama hayo.
Unajua unavyokuwa Instagram na wapi, unajua hauwezi kuwa na washikaji wote ambao ni wasanii, ni wasanii au maproducer. Kwa sometimes kuna watu ambao unakutana nao ni washikaji mnakuwa na project, tuna project tunataka kuifanya mimi na yeye. Unajua sometimes biashara na nini na nini hivyo. Kwa project zinakuja. Yeah.
Jamani, na Posh ni project tu peke yake, hakuna cha ziada. Na kuhusiana na mahusiano yako, labda S2KIZZY amedumu kwa mahusiano kwa muda gani, au sasa hivi ushakuwa star wale wa zamani kikono tunasema?
Mimi hapa da mahusiano bwana, mimi napenda sana. Nipo kwenye relation lakini huwa sipendagi iwe public. Yeah. Wasanii watano na wakubali, wa kwanza naanza na the baddest, Swag Master, Swag Killer, Country Boy, Country Wizzy. Yeah, he's the baddest, namkubali sana. Kuja wanangu, My Blood, My Family, OMG Tanzania. Umeona? Kuja mwanangu Shebi Medicine. Akuja mwanangu Ibra Nation. Hao ni wasanii ambao Whozu, Mario, wote ni washikaji zangu ambao nawafuatilia na nakubali. Whozu, Mario, Sanja Boy Right, OMG Country Boy, ndio ambao ni kama familia ambao tupo nao. Sio kwamba wasanii wengine si wakubali na wakubali, lakini au waga ni kama familia yangu, kwao ni watu ambao wa karibu.
Inaonekana familia yenu hamna watoto wa kike kabisa.
Ai, sisi hapa bado time ikifika nani wapo, lakini sema unajua huwezi ukashinda na mtoto wa kike kila siku.
Yeah, yani inamaanisha
Mtoto wako anaweza akashtuka, inakuwaje mbona daily, unajua hivyo.
Yaani katika wasanii ambao unawakubali watoto wa kike hamna kabisa.
Watoto wa kike wapo na wakubali wengi, na wakubali wakina Jory, wakina Nandy, na wakubali Vanessa Mdee, Mimi Mars. Yeah, wote na appreciate. Napenda sana wanachokifanya kwa sababu pia ni watu ambao nimefanya nao kazi. Kwa hiyo experience yangu mimi na wao tunavyoishi nao, it's a dope connection.
Cha mwisho cha kumalizia kwa mashabiki wa S2KIZZY unawaambia nini?
Mimi nataka kuambia kwamba wategemee vitu vikubwa. Kwa unaweza kuwa mwaka una vitu vingi na vitu vingi vipya vinakuja, international zinakuja nyingi, S2KIZZY anakuja na project nyingi. Nadhani nitatambulisha baadhi ya wasanii ambao wanaweza kawa chini yangu ambao siwezi kuwataja, lakini project zangu tunasaidiana hapa na pale. Yeah, ma producer pia ambao watakuwa chini yangu. Kwa project zangu nyingi sana zinakuja, ukiachana tu na kuimba na kufanya muziki na nini, yeah, watu wategemee vitu vikubwa.
Asante for your time.
Thank you.